Nyamoli tuna tatizo, tatizo lenyewe kubwa, lakini mimi naomba niseme, tumekuja tukakuta wakati mmenichagua, tatizo la maji Nyamoli, tatizo la maji Kaseke, tatizo la maji Kimbwela. Mimi nilifanya nini? Maji sio kama madaftari dukani. Maji kuna utaratibu wa kuyapata. Kwa cha kwanza nitafuta fedha. Nakuja hapa nikiwa kifua mbele, serikali imetenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya maji kwenye vijiji vitatu. Tunavyoongea sasa, mradi wa kuleta maji Nyamoli, Kaseke na Kimbwela umeanza. Najua binadamu ungependa jambo lifanyike leo, lakini ukweli ni kwamba mradi wa maji umefanyaje? Umeanza. Nyie ni mashahidi, kuna baadhi ya maeneo wameanza kutengeneza magati, kuna baadhi ya maeneo wameanza kujadili namna wapi waweke hayo matanki makubwa. Baadaye wataanza kuchimba, kutangaza mabomba. Naomba watu wa Nyamoli, hasa wakina mama, mniamini, maji yanakuja. Na watu wamekaa na ndoo zimepangwa, lakini maji yenyewe hayapo. Ni jambo baya sana. Kwa hiyo la maji, naomba muwe na uhakika tunafanya. Tena mradi wenu wa maji, niwaambie, si kama mwenyekiti unajua, mradi wa maji wa hapa hautotumia umeme, hautotumia mafuta, tunaweka sola. Kwa hakuna siku atasema hatuna mafuta ya kupampu, haitowezekana kwa sababu tunaweka sola. Kwa ndugu zangu wa Nyamoli, tumesubiri sana, lakini tulikotoka ni mbali kuliko tunako enda. Naweza nikasimama hapa nikaweka shingo yangu nikasema ninayo hakika mwakani tutafungua maji hapa Nyamoli. La pili ambalo nataka leo, mwenyekiti wa kijiji, liko tatizo hapa kijijini. Serikali ya kijiji haisomi mapato na matumizi. Kesho na mtendaji wa kata, nimeambiwa yuko mtendaji na kaimu na mtendaji mzee wangu mgonjwa, naombeni hakikisheni ndani ya wiki moja tusome mapato na matumizi. Msiishie hapo. Msiishie hapo kwenye kusoma mapato na matumizi. Na waombeni serikali ya kijiji, mwenyekiti uko hapa, kule kuna eneo tumepima, watu wanasubiri viwanja vigawiwe, nyie mnazunguka. Ndugu mwenyekiti, nataka uje utuambie hapa ni lini mtapima viwanja. Mwenyekiti, njoo tuambie.
Nyamoli wewe. Mimi nafikiri kwamba kwenye mkutano tuliomaliza hivi karibuni tuliondoka tumeahidi. Na katika kuahidi kwetu tumeshawaagiza nani kamati ya Volam wakarekebisha, tuliambiwa hawawezi kunyosha nini barabara za kunyoka tu, isipokuwa waweke na za katikati. Kwa hiyo wameshamaliza, wiki ijayo zoezi linaanza.
Mwenyekiti, naomba unisikilize. Wewe ni mwenyekiti wa CCM na chama kiko hapa. Wiki ijayo kama haanzi kugawa viwanja, kamati ya siasa ikae tushughulike na mwenyekiti. Tumeelewana mwenyekiti?
Ndio.
Kama wiki ijayo hatuanzi kugawa viwanja, kamati ya siasa ikae. Tumesubiri miaka mitatu, hawa wananchi hawatuelewi.
Sawa.
Na kesho kutwa uchaguzi wa serikali za vijiji unakuja. Mnataka CCM ipewe adhabu? Hatuwezi kukubali. Ndugu mwenyekiti, wewe mzee wangu, na kuomba ita serikali ya kijiji wenzako, waambie jamani, hali yetu mbaya, Wiki ijayo nataka mwanze kuuza viwanja.
Sawa.
Na pesa mtakazopata za viwanja hakikisheni mnajenga nyumba za walimu ama nyumba ya mganga. Tumeelewana jamani? Naombeni ndugu mwenyekiti msimamie swala hilo. Tunaleta umeme huko Kaseke, tutapeleka umeme kule chini kwa rafiki zetu wa Kimbwela. Nia yetu ni kujaribu kusambaza umeme maeneo mengi zaidi. Juzi juzi alikuja waziri mkuu, serikali imeanzisha kampeni kabambe ya kupanda michikichi mipya. Naombe watu wa Nyamoli, nyie ni wakulima, lazima na nyie mshiriki kupanda michikichi mipya. Ukombozi wetu ni kubadilisha zao la michikichi. Umaskini wetu utaondoka tukibadilisha zao la michikichi. Mimi nachohangaika nacho serikalini, tupate mbegu za kuwagawia wananchi. Tukipata mbegu tukawagawia wananchi wote, ninayo hakika ndani ya miaka 3 maisha ya watu wetu yatabadilika sana.